بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، darsa yetu tunaanzia katika kitabu siyam, tukiwa tunatumia kitabu Al-Fiqh al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi was-Sunnah, na hii ni sehemu ya nne ndani ya kitabu hichi ambacho Sheikh anaelezea masala yanayofungamana na funga na saum. Neno kitabu katika lugha ya Kiarabu ni madaru madda kataba ala al-jam'i, fasummiya kitaban lijam'ihi al-huruf wal-kalimat wal-jumal, wa huwa huna bima'na al-maktub. Neno kitabu liko katika namna ya asili ya neno ya kataba, na imekuja kitabu kwa maana ya jam'u. Ikaitwa kitabu kwa kule kukusanya kwake herufi, maneno na sentesi, na hapa ni maana ya yale yaliyoandikwa. Kwa kitabu ni yale maneno ambayo yameandikwa. Wastilahan, na neno kitabu katika istilahi ya kisheria, ma khutta ala alqirtas liiblaghi alghairi, ni yale ambayo yameandikwa kwenye karatasi, kwenye kurasa za karatasi kwa lengo la kufikishia wengine, kama ambavyo mashekhe waliandika na leo yametufikia na sisi. Au ma khutta lihifdhihi ala an nisyan, au ma khutta lihifdhihi an nisyan, au yale ambayo yameandikwa kwa lengo la kuhifadhiwa kutoka kunako kusahau. Wastamala alulamau kitaban fima yajma'u shay'an min abwab walfusul, na wanachuoni wakatumia kitabu ikiwa ni katika yale ambayo yamekusanya milango na fusul, kwa maana ya vipengele mbalimbali, kama ambavyo Sheikh ameeleza katika darasa yetu hii na ndani ya kitabu chetu hichi, akasema kitabu siyam wa yashtamilu ala khamsati abwabi. Kitabu siyam, na hii kitabu siyam imekusanya juu ya milango mitano, inakusanya milango mitano. Albabu alawwal, mlango wa kwanza, fi muqaddimati siyam, anaelezea yale ambayo yanaitangulia saum. Kwa utaona katika babu kuna fusul, akasema wafihi masailun, na katika mlango huu wa kwanza kuna masail zaidi ya moja. Almas'alatu alula ta'rifu as-siyam wa bayanu arkanuhu. Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza katika mlango huu wetu wa kwanza katika muqaddimati as-siyam, Sheikh anaelezea ta'rifu as-siyam, kuitambulisha funga ni kitu gani, wa bayanu arkanihi, na kubainisha nguzo zake. Al-awwalu ta'rifuhu, sehemu ya kwanza ni taarifu yake. As-siyamu fi lughati, funga katika lugha ya Kiarabu, al-imsaku an shay'i, maana yake ni kujizuilia kunako kitu. Kwa mtu akijizuilia kusema au akijizuilia kula au akijizuilia kufanya jambo fulani, basi huyo mtu katika lugha maana yake ni swama. Kama vile katika Qur'ani imekuja Allah Subhanahu wa Ta'ala akielezea habari ya Mama Maryam pale aliposema katika surati Maryam, inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya, mimi leo nimeweka nadhiri kwa Allah sitazungumza na yoyote. Kwa hiyo Maryam alifunga kuzungumza. Wa fi shar'i, ama katika sheria, al-imsaku anil akli washurbi wa sairi almuftarati, ni kujizuilia kuna kukula, kunywa na vitu vyote ambavyo vinafunguza saumu maania, kujizuia huku kuwe kumeambatana na nia. Min tului alfajr as-sadiq, kuanzia pale inapochomoza alfajiri ya kweli, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua. Na katika haya masala mawili, tului alfajr as-sadiq na ghurubi shams, kuchomoza kwa alfajiri ya kweli na kuzama kwa jua, kuna baadhi ya fawaid ambazo Tutaona tuzieleze kwa mujibu wa ahadith za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa lengo la kuifafanua na kuelekeza masala hii ya taarifu hii ambayo ikiwa ni sehemu ya kuifafanua taarifu ya asiyam. Tukumbuke tunaelezea kitabu siyam na tuko katika mlango wa kwanza ambao ni muqaddimati siyam, na katika huo mlango wa kwanza tuko katika sehemu ya kwanza ambayo ni taarifu siyam, kabla ya kuingia katika bayanu arkanihi, kuingia katika kubainisha nguzo za saum. Kwa hivyo leo kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala tutashika kipengele cha kwanza cha taarifu siyam. Mwalimu na shekhe wetu rahimahullah ametufundisha kwamba katika kitabu siyam au hafidhahullah ametufundisha katika kitabu siyam maana ya funga katika lugha ya Kiarabu ni kujizuia, na maana ya funga katika sheria ni kujizuilia kula, kunywa na kila kinachofunguza pamoja na nia. Kujizuia huku ambako kumeambatana na nia kunaanzia min tulu'i alfajri sadiq, kuanzia pale inapochomoza alfajiri ya kweli, ila ghurubi shamsi, kuna kwenda kujizuia huko mpaka jua linapokuwa limezama. Kwa hivyo alfajiri ya kweli ni nini? Hii ndiyo nukta ambayo nilitaka niongezee katika kufafanua. Imekuja katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, hadithi ambayo akhrajahu al-Imam Ibn Khuzaima wal-Hakim wad-Daruqutni wal-Baihaqi, kutoka kwa sahaba mtukufu Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume amesema alfajru fajrani, alfajri ziko alfajiri mbili. Akasema fa amma alawwalu, ama alfajiri ya kwanza, fa innahu la yahrumu at'ama, alfajiri ya kwanza haizuii wala haikatazi mtu kula, hakatazwi mtu kula. Wala yahilu sala, wala mtu ahalalishiwi, sio halali kwake kusali swala ya asubuhi katika alfajiri hiyo. Wa amma thani, na ama alfajiri ya pili, fa innahu yahrumu at'ama, ni haramu, inakatazwa kula katika alfajiri hiyo ya pili. Wa yahillu sala, na inahalalisha kuswali katika alfajiri hiyo ya pili. Inatufundisha hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba alfajiri ziko katika namna mbili. Kuna alfajru alkadhib na kuna alfajru as-sadiq. Kuna alfajiri ya ukweli na kuna alfajiri ya uongo. Alfajru alkadhibu, alfajiri ya uongo, alfajri alkadhibi wa huwa albayadu almustatilu as-sati' almus'id kadhanabi sarhan, ni ule weupe ambao umetanda juu kama ulivyo mfano wa mkia wa simba. Ikawa ikafananishwa alkadhibu, alfajru alkadhib na dhanabi sarhan. Kwa hiyo alfajiri ya uongo ni weupe ambao unakuwa umetanda juu, mtu akitazama aweza kuona kama ni alfajiri, lakini hakika siyo alfajiri. Weupe ule huwa unapotea, alafu unakuja weusi, kisha unakuja wekundu, ambayo ni alfajr as-sadiq. Ana hii alfajr as-sadiq, alfajr ya kweli, wa huwa al-ahmar al-mustatir al-mu'tarid ala ru'us ash-shi'ab wal-jibal al-muntashiru fi at-turuq was-sikak wal-buyut. Alfajiri ya ukweli ni wekundu ambao unakuwa umeenea na kutanda katika njia, katika milima, katika majumba. Ule weupe wekundu wa alfajiri huu, alfajiri hii ya pili ambayo ni alfajiri sadiq, ndiyo ambayo tataallaqu bihi ahkamu siyami wassala, inafungamana na hukumu za funga na hukumu za swala. Bali pia imesihi katika hadithi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kama alivyoitoa hadithi al-Imam al-Albani katika sahiha katika namba 693, Mtume alayhi salatu wassalam anasema alfajru fajrani, alfajri iko alfajri mbili, fajrun yahrumu fihi at-ta'amu wa tuhillu fihi as-salah, alfajiri ambayo inaharamika ndani yake kula na inahalalika ndani yake kuswali. Wa fajru tuhramu fihi as-salah wa yuhillu fihi at-ta'am, na alfajiri ya pili ambayo inaharamika ndani yake kuswali na inahalalika ndani yake chakula. Kwa hiyo tuna alfajiri ya ukweli na tuna alfajiri ya uongo. Al-Imamu Ibn Khuzaimah rahimahullah Akaeleza juu ya hadithi hii kwamba fi hadha al-khabar dalalatu ala anna as-salata al-fardhi, katika habari hii, katika hadithi hii ni dalili kwamba swala ya fardhi la yajuzu adauha qabla dukhuli waqtiha, haijuzu kuitekeleza kabla ya kuingia wakati wake. Watarajama lahu al-Baihaqi biqawlihi, na Imamu al-Baihaqi akafafanua haya maneno kwa kusema babu i'adatu salati man iftatahaha qabla tulu'i al-fajr al-akhir, mlango unaolazimisha mtu kurejea kuswali kwa yule ambaye ataifungua au ataanza kuswali kabla haijachomoza alfajiri ya pili ambayo ni alfajiri ya ukweli. Kwa hiyo alfajiri ziko mbili, kuna alfajiri ya uongo na kuna alfajiri ya ukweli. Lakini pia tuna hadithi nyingine ambayo imesimuliwa na sahaba mtukufu Samurata bin Jundub radhiyallahu ta'ala anhu qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume amesema la yaghurrannakum adhanu Bilal, isikudanganyeni adhana ya Bilali, wala hadha albayadu, wala usikudanganyeni huu weupe liumudi subhi, ambao unakuja kuonekana kwa kuonekana kwa asubuhi, hata yastatiru, mpaka uenee zaidi weupe huo. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake katika namba 1093 94. Kwa hiyo inaonyesha kwamba adhana ya Bilali ni adhana ya kwanza, hivyo ni adhana inayotoka ikionyesha ni wakati wa kula daku, na hivyo watu wasidanganyiki wakiuona ule weupe katika wakati wa adhana ya Bilali. Kisha ikaja hadithi nyingine ya Talq bin Ali radhiyallahu ta'ala anhu anna nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, kwamba mtume amesema kulu washrabu, kuleni na kunyweni, wala yaghurrannakum astati'u almus'ad, usikudanganyeni huu weupe uliopanda na kutanda kuenea juu. Wakulu washrabu, kuleni na kunyweni, hatta ya'taridu lakum al-ahmar, mpaka ukuefunikeni wekundu. Mtakapouona wekundu umekuja. Kwa hiyo wekundu ni alfajiri ya kweli na weupe ni alfajiri ya uongo. Na hii hadithi ya Talq ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu ni hadithi akhrajahu al-Imam at-Tirmidhi wa Abu Daud wa Ahmad wa ghairihim, wal hadithu sahihun. Kwa hiyo hizi ndio alfajiri mbili, alfajiri ya ukweli na alfajiri ya uongo. Pia wakati huu ni wakati wa kisheria, wakati wa mawingu mekundu, kama walivyosema ahlul ilmi, hadha huwa alwaqtu ash-shar'i lilimsaki an al-akli wash-shurbi wal-jima'i, huu ndio wakati wa kisheria mtu kujizuilia kula, kunywa na kufanya tendo la ndoa. Lakin idha kana fi yadi ahadi as-saimina ka'sun min sharabin, lakini pia wanawachuoni wakatusaidia na kutufafanulia kwamba itakapokuwa wakati huo wa huo wekundu ambao umeuona, ambao ni wakati wa sala, katika mkono wa mtu tayari kuna glasi ya kinywaji, ima ataka kunywa maji, amemaliza kula daku, basi huyu mtu faliyashrabha hani'an maria, anywe hicho kinywaji chake akiwa na amani kabisa, liannaha rukhsatun min arhamir rahimin, kwa sababu kunywa kinywaji hicho ambacho kimekukuta katika dakika za mwisho za mwisho wakati wa kula daku ni rahma, ni huruma ya mwenye kurehemu Allah subhanahu wa ta'ala. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha sami'a ahadukum an-nidaa, atakaposikia mmoja wenu wito wa adhana, wal ina'u fi yadihi, na chombo kiko kwenye mkono wake, manake ataka kunywa maji, fala yada'ahu, basi asikiweke chini chombo chake, hatta yaqdi hajatahu minhu, mpaka amalize haja yake katika kile chombo. Manake chombo chako, glasi yako iko na maji, basi wewe kunywa hayo maji ukiwa na furaha, ukiwa na amani kwamba hiyo ni ruhusa mpewa na Allah tabaraka wa taala kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wal hadith akhrajahu al-Imam Abu Daud wa Ibn Jarir wal Hakim wal Bayhaqi wa Ahmad wa sanaduhu hasan, na sanadi ya hadithi hii ni hasan. Tayib, pia katika faida ambayo ni faida ya pembeni ndani ya kitabu chetu cha Fiqhul Muyassar, tukiwa katika mlango huu wa kufafanua nukta al-fajr as-sadiq na al-fajr al-kadhib, imekuja hadithi nyingine kutoka Abi Umama al-Bahili radhiyallahu ta'ala anhu qala, anasema Abi Umama radhiyallahu anhu, Abu Umama anasema uqimat as-salah, iliqimiwa sala, Maana ile adhana ya swala imetoka. Wal ina'u fi yadi Umar, na chombo kwenye mkono wa Umar, chombo cha kinywaji kiko kwenye mkono wa Umar. Qala Umar akasema, ashrabuha ya Rasulullah, ninywe ewe mtume wa Allah, adhana imtoka. Qala na'am, mtume akamwambia kunywa. Fasharabaha Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, akanywa kile kinywaji. Na hii hadithi akhrajahu Ibn Jarir katika juzu ya pili katika ukurasa wa 103. Imethibiti kwa hali hiyo ya hadithi hizi kwamba al-imsaka an at-ta'am, kujizuia kuna kukula, kabla tulu'i al-fajr as-sadiq, kabla ya kuchemoza alfajiri ya kweli, bidawa al-ihtiyat, kwamba watu waache kula kwa malengo kwamba ni mazingatio tu, watu wasile tena, ikichomoza alfajiri ya kweli watu wasile tena. Manake maneno kama haya itakuwa ni maneno ya bid'a muhdatha, kwa sababu imethibiti imechomoza alfajiri ya kweli, chombo kiko katika mkono wa Umar, mtume akamwambia Umar kunywa, kwa sababu chombo kiko mkononi. Imethibiti katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu ametoa ruhusa mtu anywe atakapokuwa ana chombo kwenye mkono wake ambacho kile chombo kuna maji atakakunywa na adhana yatoka ya mwisho wa kula, adhana ya sala. Qala al-Hafidh Ibn Jarir rahimahullah ta'ala, asema al-Hafidh Ibn Jarir rahimahullah ta'ala katika Fathi juzu ya 4 katika ukurasa wa 194, wa min al-bid'i al-munkara, na katika uzushi mbaya, ma huditha fi hadha az-zaman, ni ule uliozuliwa katika zama hizi, min iqa'i al-adhan ath-thani, kuna kuitoa adhana ya pili kabla alfajri, kabla ya kuchomoza kwa ile alfajiri yenyewe, binahwi thuluthi saa, kwa kitambo cha thuluthi ya saa moja fi Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan. Lakini pia wa itfai almasabih allati ju'ilat alamatan litahrim liakli washurbi ala man yuridu siyam, lakini pia watu wakaweka alama za mataa, ikawa yale mataa yazimwa, kwamba ndio alama ya uharamu wa kuendelea kula, uharamu wa kuendelea kunywa kwa yule ambaye anataka kufunga. Zaman mimma ahdathahu, wakidai wale ambao walioyazusha haya, annahu lilihtiyati fi alibada, kwamba ni lengo la kudhibiti ibada, watu wasije kuharibu ibada zao. Wala yu'lamu bidhalika illa ahad an-nas, wala hawalijui hilo isipokuwa ni watu wachache katika watu wachache. Waqad jarrahum bidhalika, waqad jarrahum dhalika ila ansara la yuadhinuna illa ba'da ghurubi bidarajatin litamkini alwaqt za'mu, bali ikafikia daraja hilo jambo, asema Sheikh Al-Hafidh, waqad jarrahum dhalika, limewapokotea hilo, ila ansaru la yuadhinuna, wakawa watu hawa hawatoi tena adhana, illa ba'da alghurubi bidarajatin, ila baada ya kuzama jua kwa kitambo. Eti nini? Litamkini alwaqti, kwa kumakinika kwamba wakati wa kufuturu uwe umekushafika. Na hii ni zamu, ni madai yao tu. Faakharu alfitra wa ajjalu as-suhur, wakaharakisha wakachelewesha kufuturu, wakaiharakisha kula daku kukawa kwa mwisho. Wakhalafu sunna, wakaenda kinyume na sunna. Falidhalika qalla anhum alkhair, kwa hali hiyo utaona khairi kwao zimekuwa ndogo sana. Wakathara fihim ash-sharr wallahu almusta'an, na shari kwao zimekuwa nyingi zaidi. Allah atulinde na hilo. Kwa hiyo tumejifunzisha katika nukta hii kwamba kufunga kisheria ni kujizuilia kula na kunywa na yale yote yanayofunguza pamoja na nia, kuanzia kuchomoza kwa alfajiri ya kweli, na imani kwamba hii ni alfajiri ya kweli, tumeitakuwa tumeifahamu kwamba alfajiri hiyo ndiyo alfajiri ya kweli. Lakini pia kuna kuja nukta nyingine ambayo ila ghurubi shamsi, kujizuia huku kufunga kunatakiwa kuende mpaka kuzama kwa jua. Kwa hiyo jua likizama, watu watakikana waharakishe kufuturu, kwa sababu alama waliowekewa ni kuzama kwa jua. Tumefundishwa katika sunna, yustahabu lisaimi ta'jili alfitri mata tahaqqaqa ghurubi shams, Inapendeza na ni sunna kwa aliyefunga kuharakisha kufuturu pale tu atahakiki kuzama kwa jua. Wala ibrata bilhumrati alshadidati albaqiyati fi alufuq, wala hakuna mazingatio ya ule wekundu mkubwa unaobakia kwenye mawingu. Mtu akajaona mbona kuna wekundu mkubwa, basi asubiria mpaka liingie giza aone kwamba huo ndio wakati wa kufuturu. Fa'an Abi Hafs Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asema Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu katika hadithi hii Abi Hafs anasema radiyallahu ta'ala anhu, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha aqbala al-laylu min hahuna, usiku utakapoanza kuingia upande huu, manake magharibi, wa adbara an-naharu, ukaanza kuondoka usiku upande huu, manake upande wa mashariki, usiku unaondoka unaingia katika upande wa magharibi, wa adbara an-naharu min hahuna, na mchana ukaanza kuondoka upande huu, upande wa mashariki. Kwa hiyo mchana unaondoka, usiku unaingia. Wa gharabati shamsu, na jua likawa limezama. Faqad aftara as-saimu, basi aliyefunga atakuwa amefungua. Wal hadithu muttafaqun alayhi. Wa kana min hadiyihi sallallahu alayhi wasallam, na ilikuwa katika mwongozo wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha kana saiman, anapokuwa amefunga, amara rajulan fa awfa, humwamrisha mtu akaenda kuangalia kama jua limezama au bado halijazama. Fa awfa ala shay, fa idha qala ghabat ash-shamsu aftar, akiambiwa jua limezama, Mtume sallallahu alikuwa anafungua. Waqad yatawaham ba'd an-nas, maelezo haya ya tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anapokuwa amefunga, humtuma mtu akamwangalizie kama jua limezama. Utayapata kwenye kitabu cha Al-Hakim Mustadrak, pia vile vile katika Ibn Khuzaima, naye pia ameeleza katika musannafi yake hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba Mtume alikuwa sallallahu alayhi wasallam anapokuwa amefunga humtuma mtu akamwangalizie kama jua limezama. Akimwambia jua limezama, basi Mtume sallallahu alayhi alikuwa anafungua. Lakini pia kuna baadhi, waqad yatawaham ba'd an-nas anna ghurub ash-shams maji'u al-layl wa maji'u al-layl la yatahaqqaqu illa biintishari adh-dhalam sharqan wa gharba. Unaweza ukatuhumu ama umetuhumu baadhi ya watu kwamba kuzama kwa jua ni kule kuja kwa usiku na kuhakiki kuonekana giza limeenea upande wa mashariki na magharibi. Wa hadha ma waqa'a lis-sahabati, na hili halikuwahi kutokea katika wakati wa masahaba. Katika bayani zimekuja kutuelezea katika maisha ya masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imekuja hadithi an Abdullah ibn Abi Awfa radiyallahu ta'ala anhu qala kunna ma'a rasulillah, asema Abdullah ibn Abi Awfa, tulikuwa pamoja na bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi safarin wa huwa saim, katika safari na mtume akiwa amefunga, fi shahr Ramadan, mwezi wa Ramadan. Falamma gharabat ash-shams, lilipozama jua, qala li ba'd al-qaum ya fulan, wa fi riwaya ya Bilal, mtume alimwambia mtu fulani, nenda katuangalizie, qum fajdah, simama tutengenezee cha kufuturu. Qum fajdah, qum fajdah lana, manake sharaban wa ta'aman, hayi lana sharaban wa ta'aman, tuendele tutengenezee kinywaji na chakula, tuangalizie iftari. Faqala ya Rasulullah law amsayt, yule akamwambia mtume wa Allah, katika baadhi ya riwaya sema alikuwa ni Bilal, akamwambia mtume, lau tungesubiri jioni ikaingia. Wa fi riwaya law intadharta hatta tumsi, wa fi riwaya nyingine, katika riwaya nyingine, ungesubiri mtume mpaka jua likazama, yani mpaka ingia jioni. Mtume sahaba mwambie mtume, qala anzil fajdah lana, mtume akamwambia teremka tuandalie kinywaji na chakula. Qala, yule bwana amwambia mtume, inna alayka naharun, mtume kuna mchana bado. Qala inzil fajdah lana, teremka utuandalie kinywaji na chakula. Fanazala fajadaha lahum, akateremka yule sahaba akawaandalia kile kinywaji chao. Fashariba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kisha mtume akanywa sallallahu alayhi wasallam. Waqala, baada ya kunywa akasema, law taraaha ahadun ala ba'irihi la raaha, yani ash-shams, La mmoja wenu angeliteremka akapanda juu ya ngamia wake, asimame kule juu ya ngamia wake, angalie jua, angaliliona jua. Thumma ashara biusbu'aihi qabla al-mashriq, kisha mtume akaashiria kwa kidole chake upande wa mashariki. Thumma qala, akasema, idha ra'aita al-laila, utakapouona usiku, qad aqbala min hahuna, umeingia upande huo wa mashariki, faqad aftara as-saim, basi elewa amekwisha futuru aliyefunga. Hadithi hii akhrajahu Imamu al-Bukhari wal Imam Muslim wa ghairihima. Na ile ziada ya mwanzo ni ziada katika riwaya ya Imamu Muslim, na ziada ya pili ni ziada katika riwaya ya Imamu Abd al-Razzaq. Na haya katika Fathi yanapatikana juzu ya 4 katika ukurasa wa 198. Wa Amr ibn Maimuna al-Awdi qala, asema Amr ibn Maimun, kana ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam asra'u an-nas iftaran, walikuwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni watu wenye haraka sana ya kufuturu, wa abtaahum sahura, na ni watu wazito sana kuchelewa kula daku. Yani hawakuwa na kula daku saa 3, saa 2, saa 4, saa 5 kama wanavyokula baadhi ya ndugu zetu. Na haya akhrajahu Abdul Razzaq fi al-Musannaf, riwaya hii ameitoa Abdul Razzaq katika al-Musannaf katika namba 7591 biisnadin sahahahu al-Hafidh fi al-Fath, katika sanadi ambayo amesahihisha al-Imam al-Hafidh katika Fath juzu ya 4 katika ukurasa wa 199. Wal-Haythami fi Majma' az-Zawaid katika juzu ya pili 100 ukurasa wa 154. وكان أبو سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه، alikuwa Abu Sa'id al-Khudri رضي الله عنه يفطر حين يغيب القرص الشمس، anafuturu kipindi limepotea lile yai la jua, alqars, lile yai la jua likipotea tu basi yeye anafuturu. Na aliulizwa Sheikh al-Islam wa hasnat al-ayyam Ibn Taymiyyah rahimahullah wa tayyib tharah an ghurub ash-shams, aliulizwa Imamu Sheikh al-Islam kunako kuzama kwa jua, hal yajuzu lis-saim an yaftura bimujarrad ghurubiha, je, yafaa mtu aliyefunga kufuturu tu mujarrad jua limezama? Faajaba idha ghaba jamia alqarasu aftara as-saim, akajibu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, itakapokuwa limezama lile yai alqarasu la jua lile, basi amefungua aliyefunga. Wala ibrata bilhumrati ash-shadida, wala hakuna mazingatio ya ule wekundu mkubwa albaqiyatu fil ufuqi, unaobakia katika yale mawingu. Basi mtu asidanganyike kwamba tusubirie mpaka na ule wekundu pia upotee, halafu ndo tutakuja kufuturu. Haya ameeleza katika Al-Fatawa, Majmuu Al-Fatawa ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah juzu ya 25 katika ukurasa wa 215. Hii ndiyo ziada ya faida ambayo tumeona kwamba kuna haja ya kuieleza katika kuonyesha kwamba alfajru as-sadiq iko wapi na ghurubi shamsi iko namna gani. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe na atujalie somo zetu ziweze kuwa za kheri, na atukubalie somo zetu, atusamehe makosa yetu na atulinde na maradhi mazito ambayo yameingia na ulimwengu unapata tabu katika maradhi haya. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo khairu hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.